Wewe ni Mungu ushikae magano, sioni wa kufanana nawe. Kwa majina naitwa Mrs. Dorcas Ezekiel, ni mzaliwa wa hapa Arusha, ni mtoto wa kwanza katika familia ya watoto watatu na msichana pekee kwa wazazi wangu. Actually, whoever anayenifahamu, all the hairstyles mnazoziona huwa najitengeneza mwenyewe. Most of the women spend a lot of money saloon, sio chini ya 80,000, 100,000, of which mimi ningeisave hiyo, ningeenda studio, ningetengeneza track moja, right? Kipaji kingine nilichonacho, ninaweza nikaigiza sauti ya mtu fulani au nikaigiza namna anavyoongea and I make people laugh. Hicho ni kipaji changu cha pili. Kipaji changu kingine, kipaji cha utunzi wa nyimbo. Hicho ni kipaji, maana sio kila mtu anaweza kutunga nyimbo. Kipaji changu kingine, I can cook. Sijawahi kukaa kufundishwa kwamba tunapika hivi, tunafanya hivi. Of course mamangu alinionyesha basics, nimpe credit zake, but vitu vingine nabuni tu. Naweza nikaamka tu asubuhi nikachukua mkate sijui nikaufanya fanyaje hivyo and people enjoy. Hata mimi naweza ukiniuliza recipe sijui. Nina vipaji vingine vingi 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 ambavyo I can't elezea them all kwa sababu ya muda. First of all, nimshukuru Mungu sana kwa sababu ya mme wangu. I am not ashamed to tell the whole world kwamba I have the best husband in the world. Yaani Mungu alipokuwa akimuumba yule mwanaume alikuwa ananifikiria kabisa. Kwa nini nasema hivyo? He has been pushing me a whole lot kukifanyia kazi hicho kipaji. Akaniambia, mke wangu, nakalia pesa. Plans zangu kuhusu hichi kipaji ziko zinapikwa. Siku hizi vijana wengi wanajificha nyuma ya pazia la mziki. Mi nataka kusomea mziki, mi nataka kukaa kwenye mziki, hawaendi kusoma. Sawa, we ni mwanamziki, unaweza ukapata pia kipato na utaacha kuwalaumu watumishi wa Mungu kwamba oh, tunakuja tunahudumu hamtupi chochote. Lakini kama ungekuwa unajishughulisha unafanya kazi, wala usingemlaumu mtu, ungeenda mahali unafanya huduma, huyo nenda zako nyumbani, wala huhangaiki na mtu amekulipa hajakulipa na au amekubariki hajakubariki. Kwa hiyo cha pili muhimu sana, someni. Kama unasoma, soma kwa bidii, be someone. Fuatilia waimbaji wote ambao unawaona huko huko, hata nchi za nje huko, fuatilia maisha yao. They are educated, they are learned, wamesoma. Cha tatu, jenga mahusiano mazuri na watu. Hujui nani atakufanyia nini lini. Vijana wa siku hizi hatujui kulinda mahusiano. Leo unapata rafiki huyu, kesho mmeshagombana. Especially my fellow ladies, tujifunze kujenga mahusiano na watu.